Ndani ya chuo kikuu cha Mount Kenya University. Lisemwalo lipo na kama lipo laja. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho niweze kukupasha kwa undani zaidi jinsi safari ya uongozi wa Fred Kinyae imeweza kukita mizizi katika maisha yake hadi sasa. Amepiga hatua akawa rais wa chuo kikuu cha Mount Kenya University. Katika shule ya msingi ya Kidhumba, kijana huyu alianza kama msaidizi wa kiranja kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Hata hivyo, baada ya kukamilisha shule ya msingi alijiunga na shule ya upili ya Mbooni, ambapo katika kidato cha kwanza aliweza kuteuliwa kama msaidizi mkuu wa kiranja wa bweni, asijue kwamba uongozi ulikuwa unabisha hodi. Mwendo ukawa ni ule ule hadi ambapo alichukua ushukani kama kiranja mkuu wa bweni kuanzia kidato cha pili hadi alipokamilisha shule ya upili. Licha ya yeye kupitia pandashuka za maisha, alitia bidii za mchwa na kujikaza kisabuni hadi alipojiunga na chuo kikuu cha Makueni, ambapo kabla ya yeye kujiunga na chuo cha Mount Kenya University alikuwa amechaguliwa kama rais wa chuo kikuu cha Makueni mwaka wa 2020. Hata hivyo, wahenga walitabiri na kutafsiri kwamba atafutaye hachoki, akichoka hashapata. Naye Fred Kinyae akaamua kutafuta msemo huo, ambapo aliendeleza masomo yake ya kibiashara katika chuo kikuu cha Mount Kenya University, ambapo haikupita muda akachaguliwa kinara wa darasa. Akiwa bado chuoni mwaka 2021 alijitoza kwenye siasa na kwa bahati yake Mola akachaguliwa kuwa rais wa michezo katika chuo kikuu cha Mount Kenya University, huku akiimarisha mahusiano mema na walimu, wanafunzi na hata wafanyikazi. Aliyesema kwamba Mola hawezi mwacha mwanae hakukosea, kwani ndoto ya Fred Kinyae kuwa rais ilimjia tarehe 12 mwezi wa Disemba mwaka 2021. Hakusita kuchakura chakura kiti hicho cha urais. Msimamo wake ulidhihirika na kwa kweli hakujuta, kwani bahati ilimwangukia na uchaguzi ulipofanywa alitikisa chuo kikuu cha Mount Kenya University kwa kuchaguliwa kama rais na asilimia 95. Kila anapozungumza husema kuwa tembea na wazee upate kujua mengi. Kweli ukiona vielea ujua vimeundwa, kwani kijana mcheshi na mwenye msimamo dhabiti Rais Fred Kinyae ameundwa si tu kimasomo bali pia kiakili. Kwa sasa tunajivunia rais ambaye matendo yake yatakuwa yanazungumza. Kwa haya na mengi zaidi, ungana nami Timothy Nyangweso upate kujua mengi zaidi kuhusu Rais Fred Kinyae wa chuo kikuu cha Mount Kenya.